WanawakeLive inadhaminiwa na Amarula,
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, WanawakeLive ni nguvu ya mwanamke. WanawakeLive ni kwa kila mwanamke.
Mtazamaji wa East Africa TV, karibu sana katika Joyce Kiria Wanawake Live. Ni furaha iliyoje kuweza kupata bahati ya kuvuka mwaka 2013 na sasa tumefanikiwa kuanza mwaka 2014 ambao mimi binafsi kichwani kwangu unaniambia una mambo mengi sana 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 sana, na kama mambo yangekuwa yanaenda kama kawaida, pengine tusingekuwa na mchakato wa katiba mpya, tungekuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu huu hapo. Kwa hiyo yani muda unakimbia kweli kweli. Ila kwa sababu tuna mchakato wa katiba mpya, naona mambo yatakuwa mengi zaidi. Anyway, tutaona lakini jinsi ambavyo mambo yanaenda. Lakini nadhani umeweza kuona pia namna ambavyo tuliufunga mwaka 2013. Kwa kweli tumeufunga sio kwa furaha sana kivile, kwa sababu tuliona kuna wenzetu ambao wanaumia, kuna wenzetu ambao wanaona Tanzania sio mahali salama pa kuishi, na wengi wao ni wanawake. Kwa hiyo tumejionea masuala hayo mbalimbali, tuseme vitu ambavyo viliwagusa sana watu ni masuala ya ukatili wa kijinsia, na tumeona baadhi ya hivyo vitu, lakini tumeona pia vitu jinsi vinavyokwenda ni kwamba kama kuna watu ambao hawawajibiki sawa sawa. Lakini mwaka huu tunataka jamani iwe tofauti. Hatutaki kuishia kuripoti. Tukaja hapa tukasema Gati alikatwa mguu wake, tukaja hapa tukasema Stella alikatwa mkono, tukaja hapa tukasema Lea alikata mkono, tukaja hapa tukasema sijui nani aliuliwa, alipigwa mateke ya tumbo akiwa mjamzito akafa, tukaja hapa tukasema mwanamke mwingine sijui alinyongwa huko Mbagala, mwingine sijui Kasulu aliuliwa ndani akakaa na mtoto wake, mtoto yuko hai siku 4, mama alishakufa siku 4. Jamani, hatuwezi tukawa tu tunaripoti, we unaishia kujua alafu inaishia hivyo, maisha yanaendelea. Hapana, mwaka huu 2014 tunataka vitu tofauti. Tunataka kuona baada ya kujua hayo matukio yametokea, nini kinatokea. Tunataka kujua ni jinsi gani tunazuia hayo mambo yasiendelee kutokea kwa jamii yetu ya Tanzania. Hivyo basi, kwa kuanza mwaka nimewakaribisha hapa Ulingo ili waweze kutupa mawazo mbadala, waweze kutuambia ni jinsi gani sasa tunauanza mwaka huu 2014 kwa mkakati madhubuti ambao utapelekea kuondoa kabisa ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake pamoja na changamoto nyingine zilizopo. Maanake sio tu ukatili, inawezekana wewe hujapigwa na mumeo, inawezekana hujatendewa swala la ukatili, lakini huduma za afya ni tatizo, huduma za maji ni tatizo, yani ni umaskini kwa kwenda mbele. Hayo mambo pia tunataka yaiche jamani. Tunataka tutengeneze kizazi salama, wanawake waweze kufurahia maisha, waone Tanzania ni sehemu salama ya kuishi. Kwa hiyo haya mambo hayawezi kuja tu kwa kukaa hapa na kukutana kwenye Wanawake Live na kuishia kuzungumza alafu tukaondoka, wiki ijayo hivyo hivyo, business as usual. No, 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 no. Lazima tuweke mbinu mbadala. Kwa hiyo hapa ninaye madam daktari dada Ave Maria Semakafu ambaye ameungana na sisi katika kufungua mwaka 2014. Nina imani mpaka tukimaliza hiki kipindi tutaweza kupata walau kitu cha kuanzia mwaka huu, nguvu mpya na kasi mpya na ari mpya ya kuanza mwaka katika kuhakikisha kwamba wanawake tunafurahia maisha, tunafurahia kuishi katika nchi ya Tanzania ambayo ina rasilimali nyingi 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 nyingi. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Kwa hiyo naomba nikualike sana ambapo tunakuwa tunapewa support kubwa kabisa na hawa wadhamini wetu.
Amarula, QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Lakini pamoja na hao, kumbuka nimependezeshwa na wadau wangu ambao ni Beauty Point ambao wako pale Mayfair, wao wana nguo nzuri, viatu vizuri. Maznat Bridal Care ni wataalamu wa staili za nywele, makeup za ukweli kabisa, pamoja na Rose Brazilian ambao wana nywele za uhakika. Kwa hiyo jamani, mwanamke ukipendeza unakuwa na confidence.
Hao ndio ambao wananipa muonekano mzuri kabisa. Na sasa twende tukaanze kipindi chetu cha leo ambacho kinafungua mwaka 2014. Karibu sana Madam Ave Maria, daktari, karibu kwenye Wanawake Live.
Asante.
Mama, mwaka umeanza, heri ya mwaka mpya.
Nashukuru sana na vile vile nichukue nafasi hii kuwatakia wewe pamoja na Wanawake Live team wote heri ya mwaka mpya, lakini vile vile kwa wasikilizaji na watazamaji wote wa kipindi na wapenzi wa Wanawake Live, lakini zaidi ya hapo wale wanachama wa Wanawake na Katiba Coalition wote nawatakia ambao wamezagaa Tanzania nzima, tuweze kujua kwa kweli huu ni mwaka tumemaliza 2013, lakini kama ulivyosema 2014 changamoto ziko zinachemka sana na zinahitaji umakini wa karibu sana, na vile vile tunatakiwa tufanye kazi tofauti na tulivyofanya mwaka 2013. Kwa hiyo nashukuru sana, heri ya mwaka mpya, na naomba tujizatiti tuweze kuhakikisha mwaka huu tunauhesabu kwamba ni mwaka ambao kwetu sisi wa Tanzania na hasa sisi 51% wanawake, kwa kweli tunaweza kuuhesabu tutakapofikia Disemba ya mwaka huu.
Okay. Kwa ufupi kabisa labda utuambie Ulingo ni nini kabla hatujaendelea mbele kujua mikakati ya mwaka huu mpya 2014. Ulingo, shirika ambalo unatoka, mnafanya nini? Kwa ufupi sana.
Ulingo ni kifupi cha Kiswahili, lakini kwa Kiingereza shirika letu linaitwa Tanzania Women Cross Party Platform. Hii ni platform ya wanawake, ni ulingo wa wanawake kuangalia ni jinsi gani na wenyewe wataweza kushiriki katika kutoa maamuzi yanayowahusu. Katika kutoa maamuzi yanayowahusu katika ngazi mbalimbali, ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya taifa. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuangalia ni jinsi gani demokrasia ya Tanzania itaweza kupanuka ikawa na maana halisia ya demokrasia katika kuhakikisha Watanzania wote, wanawake kwa wanaume, wanashiriki katika hiyo demokrasia. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa sasa hivi demokrasia ambayo inaendelea Tanzania ina walakini, na nadhani ndio hiyo imetupelekea sisi kuanzisha Ulingo, imekupelekea hata wewe kuanzisha Wanawake Live, tukaweza kutoa yale kwa sababu tumewekwa pembezoni. Sasa hivi tunataka tuhakikishe kwamba kweli tunapoongelea demokrasia ni demokrasia yetu, tunapoongelea Watanzania ni Watanzania wanawake kwa wanaume. Hicho ndo hasa kilichotoweka pale na ndio lengo kubwa la Ulingo.
Hongereni sana na karibu sana sasa kwenye Wanawake Live.
Asante. Asante.
Madam Dr. Ave Maria, tumekuwa na vipindi vingi mwaka uliopita ambavyo vingi vilivyowagusa watu ni changamoto za wanawake.
Ndiyo.
Wanawake wanapitia ukatili mkubwa sana.
Ndiyo.
Tumefika sehemu chache sana za taifa hili la Tanzania. Taarifa tunazozipokea ni nyingi sana kuhusu ukatili dhidi ya wanawake. Tumekuwa tunaleta tu hizo habari, tunazileta, tunawataarifu wa Tanzania, wadau wa kipindi cha Wanawake Live na jamii kwa ujumla. Lakini mbali tu ya kutoa taarifa, Dr. Ave Maria, mbali ya kutoa taarifa, tungependa kuona mabadiliko ndani ya taifa letu. Wanawake sasa hivi wanapitia ukatili wa kukatwa, wa kuuliwa. Tunataka tuone hivyo vitu vinaondoka. Tunafanya nini?
Kwanza mimi ningependa nianze kwanza kwa kupongeza Wanawake Live. Kwa kweli katika kipindi cha mwaka huu uliopita 2013 mmeweza kwenda kuibua kesi ambazo zilikuwa kama unavyosema ni Wanawake Live, zilikuwa zinaonekana live, yani kila mtu anaona. Unajua ni tofauti na kusikia, lakini kitu kinapoonyeshwa ni hiki hapa na kikafuatiliwa. Manake Tanzania tuna ugonjwa mmoja mkubwa sana. Ikitokea tatizo lolote lile, kila mtu, wanahabari wote wataruka huko kama bisi, wanakwenda watairipoti. Baada ya wiki moja ndio mwisho wa ile taarifa, hutajua imeendelea vipi, kimefanyika nini, na hiyo ni tatizo kubwa sana ambalo naweza nikasema ni kirusi kikubwa sana ambacho kinatutafuna na kinaturudisha nyuma katika maendeleo. Sasa ukienda sijui ukasema tutazame katika uongozi, huko ndio balaa kubwa zaidi. Manake tunavyoongea uongozi, Tanzania yetu inafata uongozi wa vyama vya siasa. Kwa hiyo vyama vya siasa, nenda kaitishe ile safu kuu, mwenyekiti, makamu, mwenyekiti, katibu mkuu, mwenyekiti, katibu mkuu, waite. Maana wale ndio wakuu, watendaji wakuu. Pale utakuta wote ni wanaume. Wanawake wako wapi? Na wale ndio wenye maamuzi. Mwenye draft agenda katibu mkuu, Mwenye kukaa na kuhakikisha zinapita ni mwenyekiti. Ajenda zetu zitapita lini? Kwa hiyo kuna kasoro. Huo ndio uongozi tunaoongelea. Hata tukisema tunaenda bungeni, utasema haya, kuna wale wanawake asilimia 36 nadhani. Lakini ukitaka kuangalia katika mfumo wetu, pale kuna wabunge class A na class 3. Class A ni wale wanaotoka kwenye majimbo. Sasa ukaenda ukahesabu pale wanawake wanaotoka kwenye majimbo wako wangapi? Pale kuna swala. Lakini wale ambao wamekuja ili kujaribu kushughulikia hili tatizo la kutokuwa na uwiano, unakuta wengi wameingia kwa hivi vinavyoitwa viti maalum. Sasa tatizo sio viti maalum. Tatizo ni kule wanavyoangaliwa mle ndani ya bunge. Hawa wanaokuwa wa viti maalum wanaitwa hawana majimbo, wanaitwa ndio wale wa daraja la tatu. Kwa hiyo hata umuhimu wa wao kuwepo pale kwa kweli unakuwa kama umetiwa maji, umechanganywa na maji. Ilikuwa ni soda, Fanta haichanganywi, Fanta sio juice. Fanta ni Fanta, inafunguliwa unakunywa. Lakini wao wamegeuzwa ni ile Fanta iliyotiwa maji. Kwa hiyo sio Fanta tena. Sasa tunasema sisi Ulingo tukasema tunataka, tulichokuwa tunaongelea, wanawake walichokuwa wanaongelea, tunataka sauti za wanawake zikasikike kule bungeni. Kwa hiyo utafutwe utaratibu ambao utaingiza wanawake ili tuweze kushiriki katika kujiamulia mustakabali wetu. Na hiki ndo kinacholetelezea sasa dhana nzima ya vipindi ambavyo vimekuwa vinaendelea, dhana nzima ya kazi ambayo Wanawake Live, Wanawake na Katiba, sisi kama Ulingo tumekuwa tukiifanya katika mwaka uliopita wa mwaka 2013. Ni kwamba bado tunaona changamoto nyingi, lakini kule haziendi katika ngazi za maamuzi, manake serikali ni sisi.
Wapi?
Lakini ili tuweze kuwa kushiriki kweli, ni lazima vipaumbele vyetu viweze kusikilizwa, vipaumbele vyetu viweze kujadiliwa, matatizo yetu yaweze kufika kule, na tukaona kweli tunashiriki katika kuyatolea mustakabali.
Kule ni bungeni au kule ni wapi?
Bungeni, kwenye makansel, umeelewa, huku katika ngazi ya wilaya, lakini kuna mabaraza ya kata, kuna serikali za vijiji. Kote hakuna kitu. Labda ninaweza nikaanza tu kwa kitu kirahisi sana. Sisi akina mama, licha ya kwamba ndiyo tumesoma siku hizi ile ya kusema kwamba baba ni kichwa cha familia imetoka, kwa sababu akina mama sasa hivi kama hajaajiriwa atakuwa mjasiriamali. Kwa hiyo kile kipato ndani ya familia wote tunachangia. Kwa hiyo mama lazima atoke asubuhi na yeye aende akachakarike kuja kuleta pato la familia. Lakini inapotokea kuna mgonjwa ndani ya familia, lazima ni jukumu la mama. Bado yale majukumu ambayo kimaumbile ni ya mama, kubeba mimba, mama atabeba mimba, atawajibika. Tatizo linakuja, nikianza labda ngazi ya serikali ya mtaa. Kuna tatizo sugu sana. Kila siku tunapiga kelele. Alipokuja Obama nilifurahi, jiji lilitakata kwa dakika 2. Yaani tukasema I wish lingekuwa vile. Kaondoka, tumerudi kule kwenye uchafu wetu. Jamani, huu uchafu unatoka wapi? Je, hatuna serikali za mtaa ambao ni wamewekwa viongozi wa kutuongoza? Serikali za mtaa zipo. Lakini serikali za mtaa ni akina nani? Ni wanaume. Je, wanaume wanaelewa adha ya mtoto kuugua na mama kuhangaika kwenye lile wodi la watoto kuhara na kutapika? Hawajui. Manake ingekuwa imetokea sasa hivi ikabadilika sera, watoto wa kiume wakalazwe na baba zao, na kueleza hii mitaa ingekuwa inapigwa deki. Lakini haipigwi deki kwa sababu akina baba hawajui adha ya kulala na watoto katika lile wodi la watoto wanaohara na kutapika kwa ajili ya uchafu wa mitaani. Naomba niseme, watu watasema uchafu ule wa majalalani labda unapatikana hizi sehemu ambazo ni za watu wa kipato cha chini. Mimi ninakaa Mbezi Beach. Pale napandishia ile njia ya kwenda Goba. Kuna pale samaki, pale barabarani, yani ni barabarani, unaelewa pale barabarani. Hospitali ya Masana iko juu yake kidogo, lakini lile ni eneo ambalo wanakaa watu wenye uwezo wao. Jamani, wale watu badala ya kukaa na kuita maji, magari ya maji chafu, maji mataka yaje yabebe, wameamua wameweka pump. Yale maji unayoyaona pale pana dimbwi Januari mpaka Januari, dimbwi liko pale. Wana pump, hakuna mvua inaonyesha, unakuta maji machafu yanapita, yamejaa, yametengeneza dimbwi. Barabara mpya inajengwa, lakini ili uingie katika barabara mpya lazima upite katika maji taka. Wote tunapita pale, wote kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wake, kuna diwani.
Kuna mtendaji, kuna mtendaji wa kata na kuna wabunge wanakaa kule.
Kuna mbunge.
Acha mbunge wa lile jimbo, lakini na wabunge wengine wanakaa kule. Lakini tunapita na unaona kila mtu anapita pale anafanya Watoto wanaokatisha pale ni watoto wetu wanaokwenda shule. Wakiugua kuhara na kutapika tunalalamika. Oh jamani, serikali yetu. Serikali ndio ingekuja kuzuia. Wale ni majirani zetu wanaopampu yale maji machafu na tunawajua. Lakini tumekaa tumeacha. Sasa ingekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mwanamme, angejua lile ni kero. Hapo tumefika hapo.
Asante sana. Asante sana. Mimi naomba uholdi, ushikilia hapo hapo ili tuende break kidogo ili turudi sasa tuweze kuendelea. Mimi mwisho wa siku Dr. Ave Maria, tunaomba tujue 2014 wanawake tunatakiwa kufanya nini ili kujiondoa katika changamoto hizi zote unazoziongelea. Zote hizo za uchafu na matakataka, hizi za kukatwakatwa viungo za kuuliwa, tunafanya nini tuondokane na hiyo adha?
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Haya, mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, na kukaribisha tena. Ni kipindi cha kwanza kabisa kinatufungulia mwaka huu 2014, na tunataka tuweze kujiwekea mikakati thabiti ambayo itatufanya tuweze kujenga taifa bora, taifa salama kwa ajili ya wanawake. Tumefunga mwaka na vilio na masikitiko na majonzi, lakini tunataka mwaka huu iwe ni mwisho. Mwaka huu waliopata hayo maswaibu basi wawe ni hao hao, wasitokee wengine tena wakakatwa viungo vyao, wakauliwa, wakanyanyasika. Kuna mambo mengi kama sasa hivi swala la wanawake kutunza watoto peke yao. Huko ustawi wa jamii sijui kuna nini. Watu wanakwenda kule hakuna msaada, watu wanaishia tu kutunza watoto peke yao, hakuna sheria inayowabana hao wanaume. Mtu kakumzalisha tu mwanamke kaenda, sijui sifa za kuitwa baba ni nini, sijui ni vile tu kutengeneza mtoto, mi sielewi. Mambo ni mengi, yani yanakasirisha sana kwa sababu wanawake wanakuja na sijui hata niwasaidieje. Lakini najua kama taifa hili lina rasilimali nyingi, taifa hili lina viongozi ambao tumewateua waweze kutuongoza vizuri, tuweze kutengeneza nchi yetu iwe salama. Mtu anapozaa mtoto awajibike kwa mtoto wake. Inakuwaje baba aniachie mimi mtoto nilee peke yangu? Na saa nyingine baba ana uwezo, ila kwa sababu tu hataki, kwa sababu tu amepata kimada mwingine, basi anakuachia na kususia kila kitu. Na ustawi wa jamii upo, wizara ya sijui ya jinsia na watoto ipo. Dr. Ave Maria, mimi bado hujaniambia nikaelewa vizuri. Nataka leo wanawake wote wa nchi hii tujue tunafanyaje tujiondoe katika hayo matatizo na changamoto.
Kama nilivyokuwa nasema, tatizo ni kwamba hatupo, tumeamua kujitenga na kazi ya kuamua mustakabali wa maisha yetu, na tumejitenga aidha kwa kutaka au kwa historia. Sisi kama Ulingo tumesema tunataka tuhakikishe wanawake wanashiriki, wanawake na wanaume tunashiriki katika kuamua mustakabali wetu. Bahati mbaya kwa wanawake wa Tanzania tumetengwa na tumejitenga na maamuzi. Kwa hiyo wale wanapokaa kwenye vikao vyao kuamua, sisi hatupo. Ukisikia mkutano wa serikali ya mtaa hatupo. Ukisikia mkutano wa kata haupo. Ukisikia hata mkutano wa hadhara hatupo. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni kitu kimoja ambacho kinatakiwa kibadilike. Na ndio sisi kama Ulingo tunasema wanawake, hii nchi ni ya wanawake na wanaume wa Tanzania.
Hapo hapo Dr. Ave Maria, naomba uniambie, mimi mwenyewe ni mmoja wapo wa mtu ambaye siendi kwenye hizo mikutano ya serikali ya mtaa, mkutano wa hadhara. Nikienda saa nyingine labda nimemsindikiza husband, maana yeye ni mwanasiasa. Itanisaidiaje kwenda kwenye mkutano wa serikali ya mtaa, kwenye mikutano ya hadhara ya kisiasa na nini? Itanisaidiaje mimi kama mwanamke tu wa kawaida ambaye nakutana na hizi matatizo mengi ya kila aina kama nilivyoyataja mwanzo?
Labda nianze, anaitisha mkutano mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Pale ndipo mnakwenda kumuuliza yale maji machafu ambayo watu wenye hela zao wameweka pampu wanatoa kwenye matanki yao ya maji taka wanamimitiririsha barabarani. Wewe kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa unafanya nini? Pale ndio tunaanza kwenye kuwajibishana. Pale utakuwa umeshiriki. Na kwambia ukishasema leo Kesho yale maji yatasimama na mkichachamaa yatatoka, yatasimama, yale maji yataondoka pale. Kwa hiyo mtakuwa umeshiriki katika kuboresha maisha yako katika ile eneo. Namba mbili, ametokea huyo aliyekatwa mkono na mguu, mnachachamaa, haya tunaomba tuelezane. Vipigo kila siku hapa mtaani kwetu. Manake tusitake kwenda kutafuta, serikali iko mbali. Yule anayepigwa mpaka amefikia kukatwa, siku anakatwa sio siku ya kwanza. Unakuta alishapigwa, alishabonyolewa, pua imekaa upande, sikio limekaa hivi, kilishatoka kipisi. Hiyo kukata mkono na mguu, yani ni hitimisho. Sasa sisi kama majirani tunafanya nini? Mnamshika mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wewe ndio serikali hapa, tueleze hiki kitu cha huyu mwenzetu hapa kinakwenda vipi? Ukishamuuliza siku ya kwanza, siku ya pili, kitakoma. Kwa sasa hivi kuna haja kubwa sana wanawake tukaingia tukaweza, kwa sababu tunaelewa hali zetu ziko vipi, tunaelewa matatizo yetu yako vipi, tukae kule kusudi yapewe kipaumbele. Udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto umevuka mipaka. Vipaumbele vyetu tumeviweka wapi? Kwa hiyo sisi mwaka huu wa 2014 ningeomba mchezo wa kulalamika sasa hivi uishi. Na ikitokea kesi nitataka viongozi wote tangu ngazi ya kijiji, kata, wilaya mpaka yule diwani wake na mbunge wake, tunataka watupe maelezo wameshughulikiaje lile jambo. Nasema inatokea tatizo katika kijiji fulani, tutataka kama wanawake, kama ni udhalilishaji wa kijinsia tunaouongelea sasa hivi, awe ni mtoto, awe ni mwanamke, awe ni kijana, tutataka uongozi, tunataka kuuwajibisha. Sasa hivi tutakuwa tunakwenda kuuwajibisha viongozi tangu ngazi ya kijiji au mtaa, waeleze imetokeaje na wamechukua hatua gani kuhakikisha akirudi. Tutataka ngazi ya kata waeleze, tutataka ngazi ya wilaya watoe majibu. Lakini zaidi ya yote, yule mbunge yuko pale kwa ridhaa ya kutuwakilisha sisi wote, amefanya nini? Manake sasa hivi ukatili umezidi kupita kiasi, umepindukia, na wahanga wakubwa ni sisi wanawake. Kwa hiyo tulikuwa tunasema huu mchakato wa katiba unaokuja, mchakato tumeanza, ilikuwa kwenye kutoa maoni. Nilisikitika sana kwa sababu wanawake kama kawaida yetu tulikubali kutumika. Badala ya kwenda pale tukaongelea ajenda zetu sisi, tukaenda kuzungumzia madaraka ya rais. Madaraka ya rais na kubakwa na kukatwa mikono vinahusiana nini? Kwa hiyo hilo lilikuwa tu pale, tulipigwa bao la kisigino. Tukaja kwenye mabaraza ya kata, rasimu imetoka. Kwa kweli nizipongeze sana asasi za kiraia pamoja na wale wadau tulioungana katika Wanawake na Katiba. Tulikuja tukaainisha mambo ambayo tunaona sisi kama wanawake ndio mambo yanayotakiwa kupewa kipaumbele. Kwa hiyo hiyo ni ajenda kubwa na ndio msimamo tunaotakiwa kwenda nao. Wakati wa kulalamika umekwisha.
Umekwisha. Asante, naomba tena ushikilie hapo hapo, twende breki kidogo. Mi angalau sasa hivi nimeanza kupata mwanga na nimeanza kupata ile hasira ya kupambana na ukatili dhidi ya wanawake mwaka huu hapa wa 2014. Nadhani sio mimi peke yangu, lakini tunaunganisha nguvu pamoja na wewe mdau wa kipindi cha Wanawake Live, lakini na Mtanzania yeyote. Nadhani hakuna mtu ambaye anapenda yeye afanyiwe ukatili ambao wanawake wanafanyiwa. Kwa nini wanafanyiwa? Hebu kaa ujitafakari, alafu kwa pamoja tukimaliza kipindi cha leo, kila mtu achukue hatua kwa nafasi yake, kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Haitoshi kuishia kuangalia kipindi na kutuma message ya pole kwa Gati, pole sijui kwa nani alikuwa anataka kufanya mtihani wa form 4 ikashindikana, pole sijui kwa dada Linda ambaye alikuwa mgonjwa, mume wake amemrudisha nyumbani anataka kumuua kwa makusudi. Pole hizo hazitafanya kitu. Lazima tuchukue action. Tunachukua action gani? Tunarudi.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji, tumerudi na tunaendelea na kipindi chetu cha Wanawake Live ambapo leo ndio kipindi cha kwanza ambacho kinatufungulia pazia la mwaka 2014. Tunataka mwaka huu kwa kweli iwe tofauti. Mwaka huu tuweze kuona uwajibikaji zaidi. Mwaka huu tusiendelee kuona matukio ya wanawake alafu ikaishia hivyo kama ambavyo tumefanya mwaka uliopita. Mwaka huu tunaona matukio, lakini tunaona pia uwajibikaji. Nani amewajibika kutokana na matukio ambayo yanatokea. Kama dada yetu Dr. Ave Maria alivyosema, kuanzia serikali ya chini kabisa ya kijiji au ya mtaa inatakiwa iwajibike mpaka ngazi ya juu kabisa. Wale viongozi wetu ambao tumewapigia kura, aidha ni wabunge au sasa hivi wamepewa nafasi za uwaziri na wamekalia hizo nafasi, lakini hatuoni kinachofanyika. Tunataka kujua mwaka huu tunafanyaje, wanawajibikaje? Dr. Ave Maria, hebu tuendelee, na ningependa wakati huo tuwe na mifano kidogo ya programu ambazo tumeshakuwa nazo. Hapa tulikuwa na kipindi ambacho mtoto mmoja alipata ujauzito na huyo mtoto alibakwa huko Rombo, huko Kilimanjaro. Kwa hiyo mtoto kubakwa, Akapata ujauzito akajifungua, bado yeye alikuwa na kiu ya kusoma, lakini system ya nchi inamnyima kwamba sheria iliyowekwa ni kwamba mtoto akishapata mimba hawezi kusoma. Hivi tunataka taifa la aina gani? Ndivyo nilivyokuwa nimeuliza. Tunataka wanawake wajinga ambao hawajaenda shule na masikini, kwa sababu atazaa yule mtoto na hawezi kutunza familia yake. Au tunataka tuwape fursa waende shule ili waweze kulea hawa watoto na taifa liweze tuweze kuwa na wanawake bora.
Kwa kweli kama nilivyosema, swala tumejitenga na tumetengwa na maamuzi, kwa sababu tuliowaacha kule wao hawaguswi na ule uchungu hasa au kuelewa ni nini kinachoendelea. Manake nadhani katika vipindi vya mwaka jana kuna siku nilisema anayepata mimba Joyce sio mtoto wangu mimi wala mtoto wako wewe, atakayefukuzwa shule kwa ajili ya mimba. Mtoto wangu akipata mimba kwa maadili ya dini yangu nitamweka nyumbani, atajifungua. Akijifungua nampeleka shule, nina uwezo, atakwenda atamaliza shule. Wanaopata mimba na kufukuzwa shule ni watoto wa maskini, wale wasiokuwa na uwezo.
Sasa
Sasa Wizara ya Elimu iache kumung'unya maneno, ikae na wadau wa elimu ambao sana sana ni sisi wanawake. Anayepata mimba ni mtoto wa kike, wanakuambia mwanamke asingiziwi mimba. Mwanamume anaweza akasingiziwa mimba, mwanamke asingiziwi mimba, mimba kaibeba. Sasa tunataka wale watoto waendelee na shule, na tunaomba waitishe mjadala wa kitaifa wa wadau tuweze kukubaliana ni jinsi gani hawa watoto wetu 18,000 kwa mwaka, 15,000 kwa mwaka wanaopata mimba na kukatishwa masomo wanaweza kuendelea kupata elimu yao. Elimu ni haki ya msingi, na ndio maana sisi katika kile kikundi cha wanawake na katiba, katika ule mtandao tumesema ile sentence ilivyokaa katika ile rasimu ya katiba kwamba kila Mtanzania anayo fursa ya kujitafutia, ya kujipatia elimu. Hapana, serikali inawajibika kuhakikisha kila Mtanzania anapata elimu. Kwa hiyo kama itahakikisha kila Mtanzania anapata elimu, ina maana hata hawa mabinti, watoto wadogo hawa waliopata mimba wakiwa mashuleni watatafutiwa strategy ya wao kuendelea na shule.
waziri akasema hakuna mimba za bahati mbaya. Waziri huyo wa sheria.
Hakuna hilo, ndio tunasema hilo ndio tatizo lililopo. Unamtazama huyo waziri wa sheria ni nani, anamwakilisha nani? Hapo ndio kosa tulilofanya. Nimependa sana huu uwajibishaji uliotokea wiki iliyopita, lakini usiishie pale. Sasa hivi tunakwenda kila wizara watu waambie mawaziri kutolewa kwamba wameshindwa kufanya kazi waliowekewa.
Upi wa Ehe.
Wizara imewekwa kwa ajili ya usalama wa raia, badala yake imekuwa ni ya kwenda kuhakikisha usalama wa raia haupo. Kwa hiyo na Wizara ya Elimu kazi yake ni kuhakikisha raia wa Tanzania, wanawake na wanaume, wanapatiwa ile elimu kwa usawa, sio kwenda kutuambia kwamba mimba ni ya kujitakia.
Eti ni ya bahati mbaya.
Manake mimba haziokotwi barabarani, zinapatikana kutokana na mfumo wa kijamii. Mtoto wa miaka 13 utaniambia kajitakia? Wanaopata mimba ni watoto wa miaka 13, wa miaka 15 hao bado ni watoto, lakini kwa ajili ya uzembe sheria ya ndoa haijabadilika.
Na wamepewa na walimu.
Kwa hiyo inamuona mtoto wa miaka haijabadilika ni
Hivi kwa nini haijabadilika mpaka leo? Mpaka leo sheria ya ndoa haijabadilika.
kwa sababu sisi wanawake tumekaa pembeni, tumejitenga, tunasubiri Wizara ya Sheria watatufanyia.
Si ndio viongozi tuliowapa nani madaraka?
Sasa hujawapa wewe, ndio serikali, ukiamua kitafanyika. Naomba mwaka huu wakati ambapo tunakuja na katiba mpya,
Hivi watoto wa viongozi wanaolewa wakiwa na miaka 15?
subutu miaka 33, yani
Hawa wabunge wetu hawa tuliowapa, watoto wao wanaolewa.
amewahi sana miaka 30, wakati huo kamaliza degree 2 na akitaka 3 zote, ana PhD ndio anaolewa.
Tena sio Tanzania. Na sio Tanzania.
Lakini kwa wakwetu sisi hajamaliza darasa la 7 akapata mimba, inabidi alazimishwe kuolewa kama jinsi ya kumtoa, kwa sababu nilivyosema wanaopata mimba ni watoto wa maskini.
Ameshaolewa.
Kwa hiyo sasa hivi tunakuja, tuna mambo ambayo tumeainisha ambayo tunaona ni mustakabali. Wanawake wenzangu ambao mnanisikiliza na wanaume wanaopenda maendeleo, manake sisi tunaangalia ni jinsi gani vijana wetu hawa sasa hivi wanakuwa wavulana, vijana wa kiume wanakuwa, watakosa wake wa kuwaoa, watakosa wake wote, wanapata mimba wanaishia huko chini.
Kwa nini?
Kwa hiyo itabidi sasa waanze kupigana na kuua na ni risasi shwa shwa, manake wanamuona ni yule mmoja akasoma, kila mtu anamtaka yule yule, wengine wote waliishia kupata mimba huko darasa 7, hakuna. Kwa hiyo jamani, naomba niwaambie, ukiona kwamba ni mimba pale zina affect wote. Tunataka usalama wa vijana wetu ambao ndio taifa tunalolitegemea. Sisi umri wetu umekwenda, tunaangalia maisha ya watoto wetu. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira mazuri. Katiba Tunayoishughulikia sasa hivi ni katiba ambayo kwa kiasi kikubwa ni ya kuhakikisha maisha ya watoto wetu yanakuwa ya usalama. Kwa hiyo tutataka mambo ya msingi ambayo yatahakikisha utu wa Mtanzania, mwanamke na mwanamume, yanapita. Utu. Tungependa maadili kwa viongozi yarudi. Wewe kiongozi wa nchi umejaza vimada, unatueleza nini?
Hebu ngoja kwanza, ngoja hapo hapo, hapo ndio kwenyewe kabisa, hapo ndio kwenyewe, hapo hapo hapo. Hebu kwenda twende break fupi, tukirudi tunakuja kumalizia kipindi chetu, lakini tunarudi kwa ajili sasa ya kuweza jamani kuweka mkakati wa kuanza mwaka huu wa 2014 kwa kishindo, kwa kishindo ya kwamba hatutaki tuone wanawake wakinyanyaswa kwa jinsi yoyote ile. Sio kupigwa, sio kukatwa, sio kuuliwa, sio kupewa mimba za ovyo, sio kuozeshwa ovyo bila hata watu kupata elimu. Hivyo vyote tunavikataa. Tunavikataa kwa vipi? Tukirudi dada yetu hapa Dr. Ave Maria atakuja kutukamilishia hiyo programu yetu ya leo.
Wanawake, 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 wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, tumefika karibia na mwisho wa kipindi chetu cha leo, lakini kumbuka ndio kipindi ambacho kinatufungulia pazia la mwaka huu 2014. Tumeweza kuona mambo mengi, tumeyashuhudia ambayo yanatia huzuni, yanatia uchungu, yanaumiza. Kuna familia ambazo zitapata hayo maumivu kwa muda mrefu sana. Kuna familia ambazo kwa maisha yote mtu amepata athari kutokana na hayo masuala mbalimbali ambayo tumekuwa tumeyaona hapa na haswa yanahusiana na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake. Hasa mwaka huu tunataka jamani tuweke kinga, wanawake wasiendelee kuwa walemavu, wanawake wasiendelee kufa, wanawake wasiendelee kukosa elimu, wasiendelee kukosa huduma mbalimbali za msingi ikiwepo maji, afya, wanawake wasijifungulie sakafuni, hakuna dawa, hakuna vitanda. Hayo yote kwa kweli mwaka huu tungependa kuona yakiondoka, yakiisha kabisa. Yanaondokaje? Nilikuwa hapa na mwanaharakati dada Ave Maria, bado niko naye lakini tuko mwisho. Ila kwa sasa nampa nafasi ya mwisho atuambie ni kitu gani tunaweza kufanya ili kuleta mabadiliko hayo ndani ya taifa letu. Dada Dr. Ave Maria, nafasi iko kwako.
In fact, kitu ambacho nimekiongelea hii tunaiita ni fursa.
Ndio.
Kwa sababu haya mambo yamekuja, tuko kwenye mchakato wa kuja na katiba mpya.
Ndio.
Swala la maadili ya viongozi. Nchi sasa hivi inaongozwa haina maadili. Kwa hiyo yoyote yule hata akiokotwa huko takatakani, jalalani, akija bora mradi ana hela yake anaweza kuingia.
Bungeni.
Tunachoweza kukipigania sasa hivi ni kuhakikisha maadili ya taifa yanarudi na yanapewa kipaumbele. Namba mbili, vile vile miiko ya uongozi iwepo. Watu ambao, manake sasa hivi tatizo kubwa tulilonalo, hakuna miko ya uongozi, unakuta ni vurugu. Kiongozi mwenyewe tumetoka kuongelea, watu wengi wanapewa mimba, wanaachwa, watoto wanageuka kuwa wa mitaani. Lakini hilo tatizo linatokana na kukosa nidhamu ya binafsi. Self discipline hamna. Viongozi wenyewe ni mfano, anakwenda anakuwa na vimada, yeye ana familia yake, ana ndoa yake, lakini anaacha ndoa yake, anakimbilia kule kwenda kuwa na satellite ya vimada. Unakuta kule kajaza, anavizalisha. Siku mkewe akija akachachamaa humu ndani ya nyumba, inabidi akauke, yeye si kiongozi. Kwa hiyo kule anatekeleza, na nadhani tumeona vina bipu bipu mara nyingi sana wanalalamika wale waliozalishwa nje, lakini wamejisahau kwamba walikuwa wakati ule wana enjoy na huyu bwana, yule mama ndani ya nyumba alikuwa anateseka na watoto wake. Ndio tatizo lililopo. Kwa hiyo mimi tukirudisha miiko ya uongozi, ninakumbuka baba wa taifa aliongelea kwa yule alikuwa anatolea mfano wa naibu waziri wa Uingereza ambaye kwa kwenda tu na madada poa ilibidi ajiuzulu. Lakini hapa kwetu watu wanapewa sifa. Jamani, sifa ni kuoa. Kama wewe mila yako inakusema unaweza ukaoa mitaa, basi oa kikajulikana umeoa. Lakini ukosefu wa maadili tunaoendana nao hapa sio ndio unaotusababishia haya matatizo tulionayo. Na mimi ninadhani katika mchakato huu wa katiba tunavyokwenda mwaka huu, kwa kupitia fursa iliyopo ya katiba mpya, tuhakikishe tunajiambatanisha na maamuzi. Sisi ndio tuwe waamuzi wakubwa wa mustakabali wa maisha yetu. Sasa jambo kubwa ni kwamba ni kweli tunapoongelea demokrasia, sio kila mtu ataweza kwenda pale akakaa bungeni akaamua, ataenda pale kwenye manispaa akaamua. Tunachagua wawakilishi. Naomba tusichague wawakilishi ambao watakwenda pale kufanya unafiki. Na unafiki unafanyikaje? Ni pale ambapo unamchagua mtu mwenyewe hana maadili, Yeye mwenyewe ni mdhalilishaji wa kijinsia. Yeye mwenyewe ndio hana maadili kabisa, ana vimada kajaza mtaa mzima, amezalisha watoto pale, vitoto vyote vya mitaani pale mtaani ni vya kwake. Nyinyi mnamchagua aende akawe akawawakilishe kule. Unafikiria atakwenda kuongelea hoja yoyote ambayo inawagusa nyinyi? Mtakapokuwa mnaongelea mimba za utotoni, ataongea wakati yeye mwenyewe ndio kazalisha watoto watatu kwenye mtaa wake? Kwa hiyo inabidi tukae tubadilike. Hiyo ni moja. Lakini mbili, narudi kwenye wizara zetu zenye dhamana. Pale pana tatizo la msingi. Unakwenda, naomba utanisamee, nitahitaji Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Ile ni wizara ya wanawake. Je, imekuja vipi kujibu hoja au mambo ambayo sisi yanatuumiza?
Hapo sasa.
Wamejitenga na sisi wanawake.
Wizara ya Jinsia.
Wizara ya Jinsia imejitenga. Kuna kurugenzi ya wanawake, kuna kurugenzi ya jinsia, sijui kuna kurugenzi ya maendeleo ya jamii, kuna kurugenzi ya watoto. Tunasikia watoto wanabakwa, kesi haziendi. Tunasikia wanawake wamekatwa mikono, wamefanya nini?
Hakuna.
Tunasikia malbino wamekatwa, hiyo ni maendeleo ya jamii. Hakuna kinachoendelea. Wanasikia asasi zisizokuwa za kiraia zinapiga kelele.
Ya.
Je, mara ngapi wamesema jamani, sisi huku tumezidiwa nguvu, njooni tuungane? Badala yake wamekaa pale magogoni wamejificha.
Wapi?
Nitawasema lazima watoke. Watoke wahakikishe wadau ni sisi. Sisi ndio serikali, sisi ndio wizara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi unafiki uache. Sisi huu ni mwaka, nadhani kama mambo yakienda sawa, kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba wanawake twende kule tukahakikishe tunagombea nafasi. Mwakani kutakuwa na uchaguzi mkuu, wanawake tutoke tukagombee. Mambo ya kusema sijui yule mwanamume yule nini, hapana. Ukimweka mwanamke utamuuliza maji hapa mpaka lini? Ataweza kuelewa uchungu wa maji ni nini? Watoto wetu wataendelea pale Muhimbili, wodi ya watoto wanaohara na kutapika itaendelea kufurika mpaka lini? Ataelewa kwamba mita yetu inahitaji usafi na yale maji taka yanayotiririshwa hayatakuwepo. Lakini la msingi, vyombo vyetu vya maamuzi vitakuwa na nidhamu, vitakuwa na taswira ya Mtanzania. Manispaa, ukitazama wale wanaoitwa madiwani wanaokaa pale kwenye manispaa na kwenye council, watakuwa ni wale kweli tunasema yule ni mwakilishi wangu. Tukienda bungeni tutasema yule ni mwakilishi wangu, ni mbunge wangu. Sio anakwenda pale unasema da, yule mbunge kibaka, manake hapo mtaa mzima anajulikana jinsi ambavyo anavunja maadili. Ana mke wake kajaza vimada kila kona, kila safari anayokwenda amejaza vimada. Hatutaki viongozi wa namna hiyo. Ni mwanamke mbunge, lakini unamkuta na yeye tabia ni hizo hizo.
Ni hizo hizo.
Anachokwenda kufanya bungeni hatukielewi. Tunataka waende wakawakilishe. Kila mbunge pale tunataka tumwekee alama, lebo, kwamba huyu jamani, ukiwa na shida ya unyanyasaji wa watoto wamenyanyaswa, tunajua tunamfuata fulani. Lakini sasa hivi hatuelewi tunamfuata nani, licha ya kwamba tuna wabunge wanawake pale bungeni. Tunajua tukiwa na shida unyanyasaji maofisini tunamfuata nani. Tuelewe kuna vyama vya wafanyakazi. Vyama vya wafanyakazi ni akina nani? Naomba tuulizane, sisi wanawake tunatakiwa twende. Sasa hivi kuna udhalilishaji wa ngono unaoendelea huko maofisini. Vyama vya wafanyakazi vinaongea?
Sana.
Haviongei, vyenyewe vitaongelea maslahi. Tunataka mishahara mikubwa kwa sababu ndio kinachosema. Lakini udhalilishaji, wanaodhalilishwa ni wanawake, ni hawa mabinti zetu wasichana. Tungetaka vyama vya wafanyakazi viwe vya Watanzania, wanawake na wanaume, na ajenda zake tuzione pale zimeeleweka. Kwa hiyo mwaka huu mimi ningeomba niwasihi wanawake wenzangu, tuko kwenye mchakato wa katiba. Sasa hivi limeundwa bunge la katiba, majina yamepelekwa huko, inshallah yatatoka, lianze kazi. Likianza, tunaomba sisi kama wanaharakati tutakwenda tuhakikishe yale mambo tuliyoainisha kwamba ni ajenda za wanawake, je, bado yako katika rasimu ya pili ya katiba? Kwa hiyo tutakapoanza kuhamasishana tukaona kwamba kwenye bunge la katiba mambo yanakwenda ndivyo sivyo, tunaomba wote tuungane twende tukaparedi pale. Hii katiba ni ya kwetu, sio ya wale watakaokuwa wamekaa pale kuijadili. Lazima tuhakikishe tunakwenda pale tunakieleza ni nini tunachokitaka na tuhakikishe kwamba tunakipigania. Hiyo ni moja. Mbili, baada ya bunge la katiba itakuja kura ya maoni. Naomba wanawake tuache kuuza kura zetu. Tunaelewa ni sisi tunayoumia, mabinti zetu wanapopata mimba ni sisi tunaoumia, vijana wetu wanapokosa ajira wote wa kike na wa kiume ni sisi akina mama tunaoumia. Kwa hiyo watoto wetu wa kiume wanapogeuka kuwa vibaka kwa sababu mashamba yote ya vijiji yameuzwa kwa wanaoitwa wawekezaji, wanakuwa vibaka, wanachomwa moto, tunaolia na kuumia ni sisi wanawake ambao tunabeba mimba. Mwanamke hasingiziwi mimba. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba mimba zile tunazozizaa zote zinakuwa zina thamani. Utu lazima uwepo. Kwa hiyo naomba tukisikia tushiriki katika ngazi ya mtaa, Katika ngazi ya kata, katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya taifa, tushiriki katika kupigania ajenda zetu. Na hapa mjini kama dada Joyce ulivyosema, wanawake wengi hapa mjini hatutoki katika mikutano, tumeamua kujiweka pembeni.
Tuko bize
Sasa kwa kujiweka kwetu pembeni ndio inakula kwetu. Watoto wetu wanabakwa, hamna kinachoeleweka. Watoto wetu wanakosa shule, hakuna kinachoeleweka. Watoto wetu wanakosa ajira, hamna kinachoeleweka. Tunakosa hata maji ya kuogea nyumbani, hakuna kinachosemeka, kwa sababu zile sio ajenda za wanaume. Sasa hivi lazima tushiriki kwa udi na uvumba. Na kwa wale viongozi wetu tunaomba mwaka huu tutakuwa na midahalo, na tutafuatana. Inatokea jambo lolote lile, tutaamua kulivalia njuga kwa umoja wetu, na tutataka tuwaone viongozi wetu. 2015 sio mbali, lakini kwa kweli wakati mtakapokuwa mnapiga kampeni kuomba kura, kwa wale wote ambao tutawaona kwa kweli wamejitenga na sisi, sisi tutapiga kampeni kuwanyima kura. Hiyo naomba tutaweka sasa hivi, itakuwa ni biashara. Kama unataka tukupigie kura, na sisi tuna ajenda yetu ni hii hapa. Kwa hiyo huo ndio msimamo tunaoweka. Lakini katika mchakato mzima wa katiba, maadili ya viongozi, miiko ya uongozi, utu wa mwanamke, na tunapenda katiba yetu itamke wazi, Tanzania ni ya wanawake na wanaume.
na wanaume.
Ule mchezo tu wa kusema mtu umepitwa na wakati, kwa sababu tunaelewa hapa katika maneno ya kawaida, nimekutana na mtu na mkewe. Umeelewa? Kwa sababu mke sio mtu. Kwa hiyo tunataka tukute nimekutana na watu mwanamke na mwanamme, hapo nitakuelewa.
Na mwanaume.
Kwa hiyo tunaomba katiba yetu iwe wazi, utu wa mwanamke na usawa wa jinsia iwe ni moja ya nguzo za taifa hili. Usawa wa jinsia, hapo tutakuwa tumeondokana na matatizo makubwa. Na ni kwamba mwaka huu wanawake tutoke, sio wakati wa kulalamika, ni wakati wa kupambana.
Asante sana. Labda kuna kitu ambacho kwa kweli naona yani wanaita burning question. Yani kwamba hivi visa vyote tulivyoona ni visa vya ukatili na baadhi viko mahakamani, lakini kuna ile sheria kwamba lazima shahidi wa kwanza awe ni yule aliyotendewa ukatili ambaye ni mwanamke, kakatwa mguu na mme wake, akisema nimemsamehe mme wangu, kesi hakuna. Hilo sijui tunaliwekaje, na hiyo sheria kwa nini mpaka leo isibadilishwe? Kwa sababu kwa mtindo huu kuna wanawake wengi wameacha kwenda kusimama kama ushahidi, na walivyoacha kwenda kusimama kama ushahidi wale wanaume hawakupewa adhabu yoyote, lakini ukiangalia mambo waliofanyiwa ni makubwa sana sana sana. Sasa mimi nadhani ilikuwa ni hii sheria ibadilishwe. Nani abadilisha sheria?
Kesi ya nyani ukapeleka kwa ngedere, umekwisha. Unayetegemea, ndio maana nimesema tumejitenga na ngazi za maamuzi. Tumekaa pembeni, tunategemea watufanyie. Atakufanyia nani? Na hii ninatoa kama changamoto kwa chama cha wanawake majaji, chama cha wanawake wanasheria. Naomba wakae na sisi wadau. Hizi ndio changamoto ambazo tunazipigia kelele kila siku. Hawawezi kutuambia kwamba tuko hapa ili nikatwe mguu waweze kunipa msaada wa kisheria. Wakati wa mguu ushaondoka. Tunaomba tuzuie sisi kupewa misaada ya sheria wakati tumekatwa masikio, tumekatwa miguu. Ningeomba hizi sheria wanazijua vizuri sana, malalamiko yetu wanayajua na zaidi ya tunavyoyajua sisi. Kwa hiyo hizo sheria zote ambazo zimekaa kushoto kushoto, zimekaa zimepindapinda, tunaomba tuanzishie mijadala. Ndio maana nimesema tutaanza na katiba. Katiba ikishabatilisha sheria zote, manake katiba ni sheria mama.
Yeah.
Ikishasema moja itakuwa moja. Hakuna kusema unajua hata hii mbili ilivyokaa ukija ukaivutavuta itakuwa moja, haitakuwepo. Lakini hicho kitu lazima tukae tuwe tumekubali sisi kama wanawake. Usiseme kwa kuwa wewe tayari ni jaji basi umekaa pale wewe, hapana. Ujaji wako tunaomba urudi, ukumbuke kwamba wewe ni mwanamke na mwanamke asingiziwi mimba. Kwa hiyo ukae ukumbuke wanawake wote tuliokaa huku ambao tumewekwa pembezoni, tunakutegemea wewe jaji, tunakutegemea wewe wakili na wewe mama hakimu. Kwa hiyo tunaomba hizi sheria kwa sasa hivi, piga ua garagaza, huu ni wakati.
Katiba.
Ndio maana tunasema wanawake na katiba. Jambo la kwanza, katiba ibadilike, ibebe utu, ibebe usawa wa jinsia. Baada ya hapo ni kazi rahisi kwenda kupigia kelele hivi visheria sasa vinavyokuja ambavyo vitatakiwa vifate misingi ya katiba mama. Asante.
Asante sana.
Asante.
Jamani, bila shaka tumeweza kumuelewa vizuri sana Dr. Ave Maria Semakafu. Mimi mwenyewe ameweza kunipatia mwanga mzuri sana, na hilo naomba liwe ndio rungu letu la mwaka huu 2014 kwa ajili ya wale ambao tumewaweka kama viongozi wetu, kwa ajili ya sisi wenyewe kuweza kutoka na kuamua kile ambacho tunakitaka. Tunataka nchi yetu iendeje? Tunataka hizi huduma mbalimbali tuzipateje? Hayo yote yanakwambia yako katika katiba. Katiba mama, katiba ikisema moja itakuwa ni moja. Kwa hiyo la msingi ni sisi masikio yetu tuyaweke kabisa yaweze kusikia kila kitu kinachoendelea kuhusu katiba ili tuweze kushiriki mpaka tone la mwisho. Hiyo ndio itakuwa suluhisho, kwa sababu tukifanikiwa kwenye katiba basi hizi sheria nyingine zote zilizopinda, oh sijui mwanamke akikatwa mguu mpaka aende akatoe ushahidi yeye ndio mume wake afungwe. Hapana, akikatwa mguu ni moja kwa moja. Tena kuna watu wengine wako jela, kwa mfano kesi ya Stella tangu 2011 mume kamkata mke mkono, mpaka leo mtu yuko tu mahabusu, anafanya nini? Anafanya nini mahabusu? Kwa hiyo kuna hizo sheria ambazo hazifai, inabidi tuziondoe.
Ushahidi unatafuta.
Tutaziondoaje? Katiba ndio kitu ambacho kiko mbele yetu. Jamani, 2014 na walisema hii katiba itatoka mwaka huu. Sijui itatoka kweli?
Yeah, itatoka.
Itatoka. Basi tusimame nayo, kwa sababu hii ndio itaondoa haya mambo yote ambayo tumekuwa tukilia nayo, tukisononeka nayo. Wengine ndio hivyo tumebadilishiwa kabisa yale matumaini ya kuwa na maisha bora ya kutokana na vipindi ambavyo tumeviona mwaka uliopita. Kwa hiyo mwaka huu jamani, iwe ni Tanzania yenye neema. Lazima tukiwa na katiba hayo yote yatakuwa vizuri. Basi mimi naomba nikushukuru sana kwa leo, niwashukuru wadhamini wetu ambao wametusapoti.
Amarula, QFL, Magodoro Dodoma na Tigo.
Lakini zaidi ya hapo jamani, nikutakie heri ya mwaka mpya. Weka mikakati yako vizuri, tusiendelee tena kulalamika na kulialia. Sasa hivi ni wakati wa action. Amesema dokta, mimi nimefurahi sana, mawaziri wamewajibishwa na wengine wamewajibika. Iwe hivyo hata huku kwenye ngazi za chini kabisa, watu wawajibike. Kama hawataki kuwajibika, tunawawajibisha, full stop, ili tuweze kuenda vizuri. Tofauti na hapo jamani, tutabaki tu tunalia, siku zinaenda, wenzetu wanaendelea tu vizuri na maisha yao. Naitwa The Superwoman Joyce Kiria. Tukutane wiki ijayo hapa hapa kwenye Wanawake Live.
Live mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwanamke. Oh, Wanawake Live, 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 Wanawake Live. Oh, Wanawake Live, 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 Wanawake Live. Oh.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula,
Amarula, the spirit of Africa.
QFL, Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.